Naam. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wakati huu, wale wote mnaotutazama na kutusikiliza, tunazungumzia kuhusu Tanzania. Tanzania ni nchi bora sana. Tanzania ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameineemesha neema nyingi tu. Tanzania ina baraka. Tanzania ina baraka nyingi, na walillahi alhamdu, tangu miaka hiyo iliyopita kuanzia mwaka 1961 ndo tumepata uhuru katika nchi hii mpaka leo. Basi Mwenyezi Mungu katukirimu viongozi wa nchi ambao kila mmoja katika wao alijitahidi kuongoza nchi na juhudi yake imeonekana. Rais wa kwanza katika nchi hii ni Mwalimu Nyerere, na rais wa pili Mzee Ali Hassan Mwinyi hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde. Bado tunaye japokuwa akishakuwa mtu mzima sasa. Na rais wa tatu Benjamin Mkapa, na rais wa nne ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde. Bado tunaye, Mwenyezi Mungu ampe afya nzuri, mtu muhimu kabisa. Na rais wa tatu, rais wa tano ndo Magufuli, Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu akamchukua kama alivyomchukua Mwalimu Nyerere, akamchukua na Mzee Mkapa, na yeye Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini kila mmoja katika wao kuna mambo aliyafanya yenye faida kwa Watanzania, na Mwenyezi Mungu akatufanyia upendeleo. Rais wa awamu ya sita, japokuwa ndo awamu ya tano ile ile, lakini na ya sita rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi. Yeye ndo tuko naye na yeye ndo anafanya juhudi za ajabu kabisa katika kuleta maendeleo kwa Watanzania. Na napenda kumzungumzia hapa Mama Samia Suluhu Hassan hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde. Huyu ni rais mwenye jinsia ya kike. Watu wengi walifanya mazungumzo, kila mmoja akazungumza neno lake. Rais mwanamke hafai hivi na hivi. Si kweli. Rais mwanamke Anaweza kufaa kuliko hata mwanaume, kwani katika wanawake kuna wanawake wengine wana elimu kuliko wanaume, na kuna wengine wana busara na hekima kuliko mwanaume. Mwenyezi Mungu ana siri kubwa katika waja wake, kaweka siri kubwa sana. Kuna mambo mengi tumeshuhudia, kwa mfano mahospitali, mashule, mambo kadhaa wa kadhaa tumeshuhudia. Mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimekwenda mikoa mbalimbali, tena kwa kualikwa kabisa, nikenda nikashuhudia mahospitali makubwa yamejengwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Nimeshuhudia mpaka sehemu ya kuhifadhia maiti. Nimeshuhudia mambo mengi. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu ampe afya na ampe ujasiri kama huo alionao, amzidishie ili tupate kuneemeka, Tanzania yetu iwe na nuru zaidi kuliko mwanzo. Anastahiki kupendwa, anastahiki kusikilizwa, anastahiki kusaidiwa. Kila mtu amsaidie kwa uwezo wake. Sisi wengine tutamsaidia dua, kwa sababu ndo nafasi yetu muhimu sana. Sio dua uende Ikulu ukasome dua, hapana. We kaa tu nyumbani kwako kwa siri kabisa, hata yeye mwenyewe asijue. Hiyo ndo dua nzuri. Dua nzuri ni ile ambayo unamwombea mtu yeye mwenyewe hana hata habari wala hajui kama anaombewa dua. Hizo ndo dua mustajab, zinajibiwa haraka, bidhahri lghaib, bila ya mwenyewe kujua. Tujitahidi sana kumwombea dua rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi katika kazi zake hizo za kulihudumia taifa letu. Ndugu zangu, mara nyingi huwa tunazungumza kwamba walikuwepo viongozi wa kike toka miaka hiyo iliyopita na walifanya vizuri tu kuliko hata wanaume. Kwa hiyo hili si jambo geni katika historia zetu sisi. Hata ukiangalia wakati wa Nabiullahi Suleiman, kulikuwa na Malkia Balqis. Huyu ni mwanamke ambaye mjasiri kweli kweli, jasiri, lakini aliongoza watu, lakini alikuwa hawaongozi vile Uislamu unavyotaka. Nabiullahi Suleiman akamfikishia ujumbe, lakini ujumbe aliomfikishia yeye, kwa sababu akili yake iko timamu, aliuelewa haraka zaidi kuliko wale waliokuwa chini yake, na baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia akawa Muislamu. Kwa hiyo uongozi hauna lazima awe mwanaume. Uongozi si lazima awe mwanaume. Kama unavyoona akina mama ndo wametuzaa na wao wametunyonyesha, wametulea, basi vile vile ndo uongozi ulivyo. La msingi hapo ni kumsaidia, kumpa nguvu na kumfanyia dua kwa wingi. Narudia tena, sio lazima uende Ikulu ukamwombee dua. Nimeona Ikulu mpya imezinduliwa, imefunguliwa na mwenyewe Mama Samia Suluhu. Masha Allah, Mwenyezi Mungu ailinde Ikulu mpya ya mji mpya kabisa, mji wetu wa Dodoma, yani ndo makao makuu ya nchi Dodoma, Ikulu adhimu kabisa. Mwenyezi Mungu awalinde viongozi wetu wote wa serikali pamoja na viongozi wa dini.
Samahatu Mufti, Mheshimiwa Mufti alikuwepo katika ufunguzi wa ikulu hiyo. Mwenyezi Mungu amlinde naye vile vile shekhe wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, yeye ni mtu wa kipekee kabisa, na ni mtu wa kuigwa na ni mtu wa mfano. Sisemi kwamba mamufti waliopita hawana maana, hasha wakalla, isipokuwa kila mmoja na kipaji chake. Lakini Sheikh Abubakar Zubair tunaweza kuthubutu kusema kwamba kwa kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu kawazidi mashekhe waliopita, kamzidi Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi rahmatullahi alayhi, kamzidi Sheikh Isa Shaban Simba rahmatullahi alayhi, kawazidi mamufti waliopita. Yeye kafanya mambo ya ajabu. Kwanza, jambo kubwa alilolifanya ambalo linasababisha Waislamu wote waungane nchi nzima ni kule kuwakusanya Waislamu wakawa kitu kimoja. Hilo ni jambo kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe na afya, aendelee kutukusanya tuwe pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Haya ni maneno, ni misamiati ya Kiswahili, lakini yanatoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljamaatu rahma walfirqatu adhab, yani umoja ni rehma, ni huruma ya Mungu. Yani huruma ya Mungu inathibiti kwa watu waliokuwa na umoja. Walfirqatu adhab, na kule kutengana, kubaguana, watu wakawa makundi makundi, ile ni adhabu. Adhabu kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mwenyezi Mungu amlinde Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah, amlinde kabisa, kwa sababu ni mmoja katika watu mashujaa. Ni ushujaa mkubwa kuweza kuwaunganisha watu wakawa kitu kimoja. Allahu akbar. Wallahi hatuna la kusema, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata mufti kama huyu. Mwenyezi Mungu amhifadhi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata rais kama huyu, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye ukaribu na watu. Hakuna watu wanaomsema vibaya Rais Samia Suluhu isipokuwa wale majahili majahili, yani wajinga wajinga ambao hawaangalii vitu vinavyofanyika, wanaangalia tu kijuujuu. Lazima uangalie kiundani nini kinafanyika, ndio utajua thamani ya mtu. Lakini sasa Watanzania wengi, tena wengine watu wa mjini, nastaajabisha, watu wa mjini kabisa, hapa hapa mjini, lakini hawaoni kile kinachofanyika. Kazi wao ni bughudha tu, bughudha, chuki zisizokuwa na kichwa wala miguu. Ndugu zangu, tutakuwa hatufiki. Kinachotakiwa ni kuungana kuwa kitu kimoja, kuanzia sisi Waislamu na ndugu zetu wengine ambao si Waislamu. Tunatakiwa tuungane naye Mama Samia Suluhu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Basi kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.